Leo hii tulikuwa tuna shughuli ya ndugu zetu wafanyabiashara katika soko hili au katika jengo hili la Machinga Complex. Hivyo tuna kila sababu Wanailala kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kipekee kwa namna ambavyo ametoa agizo kwamba sisi kama viongozi wa serikali lakini na wizara kuhakikisha hapa wanafunga free wifi ili wafanyabiashara hawa waweze kutumia mitandao huo kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Ukiangalia mtandao huu utawanufaisha sana wafanyabiashara hapa wako zaidi ya 4,000. Wafanyabiashara 4,000, kama mfanyabiashara mmoja alikuwa anaweza kuweka shilingi 5,000 kwenye simu yake ili kutuma shughuli zake za kibiashara, kwa hao 4,000 kwa wiki moja ni zaidi ya shilingi milioni 20, kwa mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 80. Maana yake wafanyabiashara hawa wa Machinga Complex walikuwa wanatumia shilingi milioni 80 kwa ajili ya kutuma mitandao au shughuli zao mbalimbali zinazofanyika za kwao, lakini pia na za kifamilia. Leo hii Mheshimiwa Rais anakuja kuwafungia wifi free ambayo kila mtu atatumia kwa ajili ya biashara yake. Lakini sambamba na hilo pia management ya soko ilikuwa inatumia na ilikuwa na mtandao, ina website yake na blog yake ambayo ilikuwa inatumia kwa ajili ya kuwatangaza wafanyabiashara. Leo hii itatangaza free. La tatu ambayo faida tutakayoendelea kupata ni sisi ambao tunakuja kunufaika kupata biashara zetu hapa. Leo hii nikija na mwanangu atasema, bwana baba, unakwenda kununua begi, ngoja nikusindikize, lakini twende Machinga Complex, kwa sababu nikifika pale hata dokumenti zangu za shule naweza nikazipata hapa hapa Machinga Complex. Maanake sisi kama serikali tunatazamia sasa jengo hili litapata wafanyabiashara wengi sana, lakini pia wafanyabiashara hawa wataweza kujitangaza. Ombi langu kama mkuu wa wilaya kwamba wafanyabiashara na wateja wote watakao kuja hapa Machinga Complex watumie vizuri mtandao huo ambao utakuwa ni wa 3G, 5G ambaye kila mtu sasa atakuwa akituma bidhaa zake itakuwa ndani ya muda mfupi, na mtu anaweza akajirekodi akaonyesha kama haya mabegi, anaweza akasema bwana, hapa mimi naitwa Edward Mpogolo, ndio niko hapa Machinga Complex ninauza mabegi. Ukiingia Machinga Complex mkono wako wa kushoto utapata mabegi. Maana yake itakuwa ni faida kwao. Ni waombe na niwasihi waendelee kutumia mtandao huu vizuri sana.
Usia wangu kwa wafanyabiashara, tuutumie sasa mtandao au fursa hii kwa umakini sana, tusikeshe tena kwenye udaku. La msingi sana tutangaze biashara zetu, lakini tutumie fursa hii vile vile ya kujibu hoja ya wale ambao wasiomtakia mema rais wetu mpendwa, kutokana na kazi kubwa ambazo anazifanya katika jiji letu, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Lakini la pili vile vile mtarajie kupokea wananchi, kwa sababu kama unavyojua jiji la Dar es Salaam wengi wanapenda sana mseleleko, sawa? Kwa hiyo wanaweza katoka vijana wakaja hapa kwa sababu wifi ni free, ukakuta wanazagazaga, msiwafukuze. Lengo ni kwamba mtu atazagaa, lakini ataangalia kuna begi pale, ataangalia hapa kuna vitu.
Jina naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Machinga Complex pamoja na uongozi wa jiji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana waziri mwenye dhamana, lakini tunashukuru pia sana kwa namna ambavyo wanaweza kuwaona hawa wafanyabiashara wadogo, kuwatangaza. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini sasa anaitimiza. Mheshimiwa Rais amekuwa na sikio sikivu sana, amekuwa mwaminifu wakati wote. Anawatangaza sasa wafanyabiashara wote, acheni kurukaruka huko barabarani, njooni kwenye eneo hili lililo na fursa sasa. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinagharamisha kama kuwatangaza, lakini sasa baada ya kufungiwa wifi, kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana, tutajitangaza worldwide.
Kwa jina naitwa Rashid Mohamed Shabani, mfanyabiashara wa hapa Machinga Complex na ni mwenyekiti pia wa soko la Machinga Complex Shimoni. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wa mkoa kwa kutuletea wifi ndani ya soko letu la Machinga Complex. Biashara zetu sasa zinakwenda kukua kwa kuwa sasa tuna uwezo wa kufanya mawasiliano bila kulipia kimataifa na kitaifa pia. Kwa sasa ukitaka kuwasiliana na mtu kutoka Komoro, kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, hutumii gharama yoyote. Hizi ni juhudi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunakuwa kutoka hali ya chini na kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda katika uchumi wa kati. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki walichokifanya. Sasa wafanyabiashara kila mmoja ukimwangalia kwa wakati huu ameshika simu yake anafanya mawasiliano na wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali. Ni wakati sahihi sasa wa kutumia mtandao huu kujitangaza zaidi na kufahamika zaidi.
Na kutangaza brandi zenu. Kwa mfano, biashara ya vitunguu swaumu, biashara ya vitunguu ya tangawizi ndani ya jiji la Dar es Salaam inapatikana hapa Machinga Complex peke yake. Hivyo sasa ni wakati sahihi wa biashara hii kutangazwa kimataifa ili iweze kujulikana na wadau kutoka mikoa na nchi mbalimbali kuweza kufika hapa kupata mahitaji. Biashara zote za mazao zinazofanyika hapa Machinga Complex ni fursa sahihi sasa kwa wafanyabiashara kutumia wifi hii kujitangaza na kutambulika zaidi katika masoko mbalimbali hapa ulimwenguni.
Agnes Eliamini Abdalla. Wateja wangu wakubwa ni kwanza hapa hapa Dar es Salaam penyewe na watu wa Kongo. Kongo wanakujaga kuchukua hapa kwetu. Angalia jinsi tutakavyotumia, kwa sababu tutautumia vizuri, kwa sababu tutapeleka kazi zetu nje ya nchi vizuri, na kwa kutumia vizuri mtandao tutaona kwamba hatutaendelea tena kuuza hapa hapa, tutazidi kwenda nje zaidi, mbali zaidi.
Ibrahim Juma, mkazi wa Tabata. Kuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kwa kututangaza, yani kututangaza kimataifa, kwa sababu hakuna watu ambao wamewahi kupata wifi katika masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya Machinga Complex. Sasa kwa sababu katuona kwamba sisi ni watu wa hali ya chini na ni wajasiriamali wadogo wadogo, kama unavyoliona jengo letu la Machinga Complex na muda mrefu napigiwa kelele kwa muda mrefu, ni jinsi gani naweza katangazika, lakini kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kaamua kuliona hilo kuweza kututangaza kimataifa, kutuingiza katika wifi. Kwa sasa hivi tunapatikana kama katika njia zote, tunatangazika, tunaonekana kama unavyoona, kama biashara zetu tunavyoziona na business zetu kama unavyoziona, huduma zetu zinapatikana hapa. Ukija katika masuala kama mabegi hapo yanapatikana hapa, nguo, ukija katika masuala ya viatu zinapatikana hapa, mahitaji yote unayohitaji hapa yanapatikana.